Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lijue hili, huwezi kutiwa aibu kwa kabila, huwezi kutiwa aibu kwa nasaba, huwezi kutiwa aibu kwa rangi, huwezi kutiwa aibu kwa mwili, wembamba, unene, urefu, ufupi. Haya yote hayawezi kuwa ni aibu kwako wewe, hata kama watu wanakwambia, lakini hayawezi kuwa ni aibu kwa sababu wewe hukujichagua. Hakuna anayejichagulia nasaba, hakuna anayejichagulia famili, hakuna anayejichagulia rangi, hakuna anayejichagulia mwili. Lakini waweza kutiwa aibu kwa tabia na matendo, kwa sababu tabia ni wewe mwenyewe unazozifanya na matendo ni wewe mwenyewe unaoyatenda. Kwa hiyo angalia wewe una tabia gani na wewe una matendo gani. Usiwe na umuhimu kuangalia wewe ni kabila gani, wala wewe ni familia gani, wala wewe una rangi gani, wala wewe una mwili gani, wala utajiri wala umaskini. Asante.